Usinishike wewe.
Jamani, jamani, jamani.
Tafadhali naomba usinishike.
Jamani, jamani, jamani. Taratibu jamani, jamani, taratibu jamani.
Usiniguse.
Hii nini tena talaka? Mimi Bakari Salumu.
Naomba usiniguse. Naomba usiniguse.
Leo tarehe 1.
Nisamehe.
Oh, naomba hiki kwanza itolewe kabisa. Nishaona kabisa kwamba
Yes, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Please naomba gusa alama ya kengele, subscribe ili tuendelee kuwa pamoja. It's me again, kama kaa kama dawa kama kawaida. Bwana, mnishikie kwanza bahasha hii. Jamani, leo bwana tuna jambo hapa. Hili jambo sio jambo dogo bwana, tuna keki hapa. Hii keki imeandikwa happy birthday my wife. Bwana, kwa hiyo tunakwenda kwenye party ya shemeji yetu jamani. Si ndio hivyo eh? Maana bwana, tusimuite shemeji tena.
Usimuite shemeji, unachanganya. Unachanganya, yani ukimuita shemeji unachanganya.
Bwana mwanangu anipigia simu. Ya mwana Zompa leo bwana, mimi nina jambo langu, njoo tukutane Segerea. Mimi nimetoka mbio mbio mpaka Segerea. Segerea nimekutana na usafiri jamani. Kwa moja kwa moja tumeingia kwenye gari hapo. Ndio tunaelekea wapi? Kaniambia tutafute sehemu yenye utulivu Zompa tupoe. Alafu nikuelekeze jambo langu likoje. Mimi ni hapa nika point kwa sababu juzi nilikuwa Kinyerezi Park, nikasema twenzetu wapi? Kinyerezi Park kwa sababu kuna mazingira fulani ya kupoa, ndio tunaelekea. Lakini ameshika boksi la keki hapa. Ameshika boksi la keki na mkononi pia ana bahasha. Sasa sijajua hizi bahasha zina nini yani. Naweza nikafungua kaka? Naweza nikacheki?
Haina shida, haina shida.
Hem, nisaidie kushika keki baba. Kwa hiyo imeandikwa keki, imeandikwa happy birthday my wife. Kwa hiyo tunaenda kusherehekea party ya shemeji yetu.
my wife.
Ama jamani, kwenye bahasha humu kuna hii kitu naona hii imefungwa, sijui barua, sijui nini. Lakini kuna kitu kingine kipo humu pia. Omar, tunachukua fresh eh?
Yeah.
Humu ndo kuna kitu kikubwa. Hiki hapa hiki jamani. Naona hizi ni message kama vile zime screenshotiwa. Lakini hapa juu namba imeseviwa mzoa taka. Namba imeseviwa mzoa taka.
Hebu nione mzoa taka.
Sasa mzoa taka. Nashindwa kuelewa jamani, tuna keki humu, tuna barua.
Ya mzoa taka.
Hii imefungwa, hii sasa siwezi kuifungua. Lakini tuna hizi message hapa. Sasa sijajua kwamba ni bado nachanganyikiwa mwanangu, hujapata idea?
Oh, sio poa, sio poa.
Bwana Keni. Hujapata idea ndugu yangu?
Sasa sielewi mzoa taka hapo.
Sasa hapa kwa mzoa taka naomba nisome haraka haraka. Mzoa taka amesema I miss you my heartbeat. Alafu inaonekana amejibu sasa, sijajua, inaonekana ni mwanamke. Amesema I miss you more mpenzi wangu. Nimelala sana leo, jana umenipa vitu adimu, nimechoka kila kiungo. Mwanamke huyo. Jamaa akacheka, ha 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 ha. Pole kipenzi changu, ila wewe anasema mtamu sana. Ai bwana eh. Hapa huyu jamaa amejibu. Kwa hiyo subhanallah. Mimi naona aibu, naona mimi jamani.
Kuna vitu vingine sio vya kusoma. Kuna vitu vingine sio vya kusoma jamani kwa sasa.
Aibu naona mimi. Aibu.
Kama wapenzi ndo wanachati hivyo.
Aibu naona mimi.
Hebu achana na hiyo karatasi bwana, unanichanganya.
Da! Bidada naye akaona aibu akasema yani vitu fulani.
Yaani jinsi alivyo
Akasema nasikia aibu jamani bidada huyo. Alafu akaendelea akasema alafu nahisi hii mimba nilionayo ni ya kwako. Bidada huyo. Jamaa akaguna, kweli. Na kama ni hivyo itakuwaje kuhusu mume wako? Bidada amejibu mimi sijali, ninachojua moyo wangu upo kwako. Jamani hizi ndo chati ambazo ziko hapa. Za nani sijui. Mimi ninachokijua tuna keki, tunaenda Kinyerezi Park. Sasa sijajua bro, tunaenda kufanya birthday au tunaenda kufanya nini? Maana kuja ndadavulia bro.
na huyo mzoa taka ni nani? Na alikuwa anachati na nani?
Labda tu mimi niseme kitu kimoja. Leo nitafata misingi ya dini yangu ya Kiislamu.
Ndio.
Ya tuliambiwa tuishi na wanawake kwa amani na tuachane pia kwa amani. Kwa hiyo ndio maana nimemnunulia hii keki kwa tutasherehekea birthday, then tukio la kuachana litafuata.
Kwa hiyo leo ni siku ya birthday lakini ya kuzaliwa ya mke wako.
Ya kabisa.
Na leo ndio siku mnataka umwache.
Yaani leo namalizana naye kabisa.
Bro, seriously?
Serious Mr. Nia.
Yaani leo namalizana naye kabisa, haiwezekani aniletee mimi madharau.
Wakeni mwanangu bana, kama surprise hiyo kwa kubwa hata kwetu hii.
Ni surprise kubwa kubwa. Kwanza kwa bado najiuliza huyo mzee wa taka ni nani?
Yaani sasa mzowataka ndo sijaelewa. Mzowataka ni nani?
Huyo hicho ndo kibwana chake ambacho kimempa mimba nini?
Ndo yeye ndo amemsave mzee wa taka.
Ananichiti. Save mzoa taka.
Na before wewe kujua, ina maana mimba ulikuwa unahudumia wewe ukiamini ya kwako.
Kila kitu mzee. Yaani kila kitu. Huduma zote. Yaani ananiona mimi kama mpumbavu. Sasa leo ngoja nikamfanyie kitu ambacho toka azaliwe hajawahi kukiona.
Lakini ana taarifa ya hili swala kama anajua kama leo ni birthday yake anafanyiwa surprise.
Yeah, atasherehekea leo birthday yake kabisa.
Kwa hiyo tukifika maana tutamuita sasa. Aibu unaona mimi. Mzowataka.
Oh, kuna hizi message ambazo hujazisoma hizi.
Ah, hizo kaka siwezi.
Ah.
Hizo siwezi bwana.
Au nizisome?
Achana nazo Ken. Ken maana hizo mbaya bwana, achana.
Au jamaa anajimaliza jamani. Yaani kama kuna mwanamke wako anachati na mshikaji hivi, hauwezi kumpata mke wako.
Jamani, leo ni birthday. Ni birthday.
Ya mke wa bwana mkubwa hapa.
Tuingie tu ndani kashushe kwa ndani. Leo ni birthday ya shemeji yetu. Ah, ameniambia nisimuite shemeji. Ni birthday ya aliyekuwa shemeji, sijui sasa tuseme hivyo.
Usimuite shemeji.
Ni birthday yake. Lakini pia vile vile leo hiyo hiyo ndio pia mwanza kushuka wewe kwanza, alafu tupige shoti huko nje.
Ni kweli milango ilikuwa bado haja
Ibrahim anataka kutuangusha bana.
Wakeni shukeni mdomo na mlipa dereva endelea nao.
Da? Koka mkubwa. Eneo ndo ile ambalo wewe umechagua kuja kumfanyia surprise alokuwa shemeji yetu, si ndio?
Hili ndo eneo ambalo tamfanyia surprise yake, ataenjoy.
Vibe kabisa.
Eneo ni zuri sana.
Bana kukaza.
Dasa mwanangu, meseji zinatisha.
Baba, ni subscribe hapo YouTube uje kuona tukio hili.
Sasa umepata ujasiri gani ndugu yangu mpaka kutaka kumfanyia hivyo?
Na post kwenye mtandao wangu hapo.
Umejipanga kwa lolote linalo kutokea?
Ya, mwangu onyesha channel yangu unaangalia basi.
Mimi sina tena mpango naye. Unajua bro, kama mtu anakuona wewe ni mpumbavu, yaani unagharamika kwa kiasi kikubwa, alafu mwanamke anakuona kama vile
Sasa. Ken, tangulieni kule mkakae basi. Ken, kapoeni kule.
Oh. Pale.
mtu aache.
Mtu tujue kwanza tuna jamani, ngoja tuende tuone tunaenda kufanya nini sasa.
Tiani leo mtu anapewa talaka na keki shehe wangu. Anapewa talaka na keki shehe wangu.
Sasa mtandao wako unaitwaje?
Lete nikuonyeshe sasa hapa.
Eh?
Endelea nao hao. Mimi nafanyaga matukio mengi kama haya.
Oh, ngoja tukae hapo tuendelee. Sasa ulishampigia shemeji?
Eh? Ah, bado hayupo hapo, hao wapambe tu hao.
Nafikiri nitampigia.
Kwamba nikipost utaona. Matukio yako mengi mtaani kote matukio.
Unafikiri utampigia?
Nitampigia.
Kuna hili limepostiwa asubuhi, kuna yote matukio.
Lakini pia mimi kitu ambacho natanguliza kwenye sehemu kama hizi ni ustaarabu.
Basi poa.
Unaona? Naomba tusherehekee vizuri kama ulivyotanguliza kwamba kwenye dini yako ya Kiislamu wewe
Ya, mimi naitwa Zompa. Kwa sababu nimesubscribe, ukiingia tu hapo YouTube unakuwa unakutana naye moja kwa moja.
unampenda mtu vizuri na hata kwenye kuachana unatakiwa uachane naye vizuri.
Kwa shukrani.
Sawa. Ni swala tu la kuvumilia, tusherehekee vizuri na kwenye kumaliza pia tumalize salama, lisije likatokea baya lolote.
Haina no.
Kwa sababu juzi limetokea baya moja hapa, tulikuja hapa kufanya jambo hapa.
Shwari. Uko poa?
Limetokea baya ambalo hatujapenda, tulilipishwa hela hapa. Kwa kitu ambacho mimi nilikuwa nakuomba ni ustaarabu.
Sasa basi hapa DOP ungevunja kidogo kamera. Na bwana, jambo ambalo tuko nalo leo jamani ni jambo la ndugu yangu hapa. Hili jambo mimi binafsi kikweli nimekuwa surprised sana na hili jambo kutokana na jinsi ambavyo limekaa, kwa sababu mshikaji amenipigia simu, nimekwenda kuonana naye, lakini pia kufika kuonana naye sijamkuta, nimemkuta yuko na keki hapa na kikoni. Nimemkuta na keki. Umeona, nimemkuta na keki na keki imeandikwa happy birthday my wife. Umeona?
Ndio.
Nikajua tu ni swala kumfanyia surprise maybe mke wake na nini, jambo linaisha hivyo. Lakini kumbe nyuma ya curtain kuna kitu kingine ambacho kinaendelea.
Sasa mimi kiukweli nimeshangaa, ndo nilikuwa najadiliana na ndugu yangu hapa tunafanyeje fanyeje, kwa sababu tumekuta kuna barua hii hapa. So barua hizi ni screenshots. Hizi ni screenshots za message. Anasema yeye amezikuta kwenye simu ya mke wake akichati na mwanaume mwingine, na mlolongo wa hii chatting unaonyesha dhahiri kwamba mwanamke wa huyu bwana ameshika ujauzito wa mtu mwingine. Nasoma. Na sio hivyo tu, pia chatting zinaonyesha kwamba huyu mwanamke anampenda sana huyu jamaa kuliko anavyompenda mume wake, kama nilivyosomea hii chatting pale kwenye gari. So tuko hapa, ni kitu gani ambacho una kipindi unaendelea kutuandalia mazingira tukae huko, kwa sababu ndo kumetulia zaidi. Tuambie kitu gani ambacho umeplan kufanya na kwa nini umeamua kumfanyia mke wako labda hii talaka. Unasema kwamba unataka umwache huyu mwanamke wako kwa staili kama hii, yani kitu kipi ambacho kilikusukuma bro?
Cha kwanza ameonyesha dharau iliyopitiliza. Alafu pili, mimi kama mwanaume siwezi nikakubaliana na kitu kama hicho. Yaani natoa gharama zangu kwa kiumbe ambacho najua kabisa hichi kiumbe sio cha kwangu. Kwa hiyo nikaona isiwe shida, acha nimfanyie surprise. Lakini kwenye surprise hii nadhani atafurahi na roho yake.
Okay, sawa. Mimi naomba nikuulize kitu. Imekuchukua muda gani? Yaani mpaka sasa hivi ni muda gani tangu umejua kwamba anachati na mtu mwingine?
Ni kama miezi 3 hivi.
Miezi 3.
Yeah.
Kwa ina maana ulikuwa unaisubiria hasa birthday yake ifike.
Yeah, nilikuwa naisubiria birthday yake ifike ili nimfurahishe alafu alie.
Akili kubwa hiyo Zompa.
I say akili kubwa sana bro, umeitumia.
Sababu kwa mtu mwingine kwa haraka haraka ambacho angewaza pale pale alivyojua tu angefanya. Lakini mpaka miezi 3 maana yake umefuatilia, umejua ina ukweli na mpaka sasa hivi umeamua.
Nina uhakika bro. Nadhani wewe mwenyewe umejionea ushahidi wa message.
Lakini pia mshikaji anaonekana ana subira kubwa sana ndani yake.
Yeah.
Maana kusubiri ndani ya miezi 3 kwa mwanamke ambaye umekuta chatting kama hizi. I miss you my heartbeat. I miss you more mpenzi wangu. Nimelala sana leo, umenipa vitu adimu, nimechoka kila kiungo. Jamaa akacheka, ha ha ha. Pole kipenzi changu, ila wewe ni mtamu sana baby. Kwa hiyo ndio ukaamua unilambe kama pipi, mwanamke wake huyo. Huyu jamaa akajibu, oh yes baby, kwa sababu niliamua kulipiza kisasi cha ice cream uliokuwa unainyonya kwa fujo. Nasikia aibu jamani. Oh, subhanallah. Alafu nahisi hii mimba nilionayo ni ya kwako. Kweli, na kama ni ya kwako itakuwaje kuhusu mume wako? Mimi sijali, ninachokijua moyo wangu upo kwako.
Unajua
So moyo jamani,
hapo hapo mimi ndo nilipo hapo, mimi hapo hapo ndo nilipo guswa kama mwanaume.
moyo
Unajua anakwambia kwamba mume wangu hata akijua mimi sijali.
moyo moyo wake
Si unaelewa? Hebu imagine kwamba unaikuta message ya mke wako anasema kwamba hata mume wangu akijua mimi sijali.
this is not fair.
Oya, Zompa inauma.
Sana.
Inauma sana.
Sana.
Mimi namsubiria sana kwa hamu sana.
Kwa tupate siti tukae, alafu ndo tujue kama utampigia simu. Ushampa taarifa kuhusu kuja hapa?
Ya, nadhani nikimpigia simu tu atakuja. Sababu leo ni siku yake ya kuzalia, aweze akakataa.
Okay.
Ya, atakuja tu. Sasa mimi nataka akifika hapa.
Vipi kuhusu watu wakuja kutengeneza hapa jamani? Muda unazidi kwenda, tulimalize hili swala haraka tufanye mambo mengine.
Basi poa, ngoja tu take time tumsikilizie hapa. Watuweke pale tukae, then muda huo tuendelee kufanya mawasiliano na mkeo. I think umwambie kama anaweza kujiandaa, jiandae afu aje. It's me again jamani, kama nilivyowaambia, tuko na jambo ambalo sio dogo kiukweli. Mimi binafsi napata hofu kwa sababu sijui huyu mwanadada atakapofika hapa, tukasherehekea naye birthday pamoja, tukafurahi naye pamoja, alafu baadaye akaja kupewa talaka. Mimi sijui kitu gani ambacho kitatokea kwa kweli. Mimi binafsi na hofu. Mwanangu Keni, unaichukuliaje hiki?
Kwanza kama mkubwa nikupe hongera ndugu yangu. Kwa maamuzi uliochukua ni makubwa.
Asante sana.
Ni makubwa sana. Umeona? Kama nilivyotanguliza kusema tangu mwanzo kwamba ni wanaume wachache ambao wanaweza kufanya hiki kitu ambacho amefanya mshikaji. Si unaelewa? Huenda hata mimi binafsi pia nisingeweza.
Lakini
Yaani kwamba kufuma meseji kama hizi ambavyo nimeziona, Kwa mke wangu, kwa mpenzi wangu, alafu mimi nitulie tu zaidi ya miezi 3.
Lakini kabla hatujampigia simu bidada akaja hapa, mimi ningependa kujua kwamba hili ni kosa la ngapi ambalo yeye amelifanya kwako mpaka leo hii ukaamua ukasema hapana, kwa hili namuacha.
Ndio.
Simtetei, ila natamani tu nijue ni kosa la ngapi kwa ukubwa wa makosa ambayo ameshawahi kukufanyia,
Mimi nadhani hili ni kosa la kwanza na la mwisho ambalo ni kubwa. Ni kosa ambalo sijawahi kulishuhudia.
kwamba yapo mengine ama hili ni la kwanza kwa ukubwa, lakini kuna mengine nyuma, ama hili ndio la kwanza amekosea mara moja.
Ya, mengine ni madogo madogo nadhani ni ya kibinadamu, lakini sasa hii imevuka mipaka. Yes.
Kwa mengine ni yale ambayo mnazungumza, mnarekebishana nini.
Yeah.
Na binafsi hujawahi kusikia hata kwa majirani, ndugu wa kwa karibu, marafiki zako wanakwambia bwana, labda mke wako ana tabia hizi na hizi na hizi na hizi, au tu nimetokea tu pa wewe mwenyewe unashangaa, yaani mke wangu kumbe ana vitu hivi.
Hapana. Mimi namwamini sana mke wangu na nilikuwa nampenda sana na sikuwahi kufikiria kama anaweza kafanya ujinga kama huu. Sikumdhania kabisa. Kwa hiyo sikuwa na haja ya kuuliza ndugu wala jamaa wala rafiki. Lakini kwa hiki ambacho nimekiona, kiukweli kama mwanaume nimeshindwa kabisa kulivumilia hili swala. Mimi nataka leo tumalize.
Okay, sawa. Mke wako kwa hapa mjini anajishughulisha na nini?
Mke wangu ni msanii.
Msanii.
Ndio.
Msanii yani anaimba, anaigiza, anafanya nini? Anajishughulisha na sanaa yake imebezi kwenye nini hasa? Msanii tena anatuletea usanii kwenye maisha ya kweli.
Kwa naomba niulize ile.
Anatuletea usanii kwenye maisha ya kweli.
Mke wangu mimi anajihusisha na masuala ya kuigiza.
Anaigiza
Ya, mara nyingi huwa anajihusisha masuala ya kuigiza, igiza.
Bongo Movie.
Na wewe umeridhia hiyo kazi ambayo anaifanya?
Sijakaa ndugu yetu.
Kwa sababu hakuwahi kunionyesha ishara yote mbaya na niliamini kwamba ni kazi ambayo anaipenda, inamletea kipato. Kwa hiyo nikamwacha afanye.
Yaani Zompa, huyu jamaa tuendelee kumpa big up. Unajua kwa hapa mjini ni wanaume wachache sana ambao wanawaruhusu kwanza wake zao waigize.
Yeah, wanaume wengi
Lakini mamba akamruhusu na huenda pia alikuwa bado anamsupport.
wanaamini labda mwanamke akifanya sanaa ya maigizo pengine anajihusisha kwenye tabia za kiumalaya. No, sio kweli. Sanaa ya maigizo haimfanyi mwanamke awe malaya, isipokuwa unajua hiyo ni tabia ya mtu. Shansoma, isipokuwa akifanya msanii inaonekana zaidi kwa sababu ni msanii, kwa sababu ni mtu ambaye anajulikana. Shansoma, leo hii anaweza akachiti pale mshikaji tu wa kawaida, kimya kimya mtaani na ikaisha. Lakini akija akafumaniwa msanii alikuwa na mtu fulani, ile kitu ina trend kwa watu wote, ndio inabeba ile wasanii malaya, umeona?
Wasanii ni malaya, of course.
Lakini sio kwamba eti sanaa ina vitu hivyo, hapana, sanaa haina vitu hivyo.
So
Umeona? Hiyo ni tabia tu ya mtu binafsi.
malaya ni tabia ya
So kwa sababu brother umeshaamua na ushajaribu kumrekebisha kwa mara kadhaa, lakini hakutaka kukusikiliza na ili umeshalidhamiria. So mimi kwa sababu nimekuja kufanya kazi na umenikabidhi kazi hii bwana, mimi nije kuimaliza, basi haina shida bro. Na mimi nikuombe tu kwa wakati huu ambao tuko nao, kama unaweza kumpigia simu, mpigie simu aje hapa, sisi tutavibe naye kama kawaida. Tutavibe naye na hilo jambo lako sisi tutakuachia bana brother, wewe mwenyewe ndio utakayeweza kuliongoza litakapofika wakati wake.
Sawa.
Na unasemaje mwanangu?
sisi tunasimama kama mashemeji kwa muda huu.
Mimi sipendi jamani kuwaona watu wakaachana, lakini jamani na kuna vitu vingine jamani vina uzito eh. Vina uzito sana, vina uzito mkubwa sana. Mshikaji ana subira sana. Amefanya subira kubwa sana kulala kitanda kimoja na mwanamke wako wa ndoa ambaye umeshuhudia message akimtumia mwanaume mwingine kwamba kwanza mimba sio ya kwako, shansoma, alafu anakwambia mimi sijali hata akijua, ninachokijua mimi moyo wangu upo kwake.
Inaitwa.
Oh, hili sio swala dogo.
Weka loudspeaker.
Mkubali mkatae, sio swala dogo.